Habari zenu Watanzania, habari zenu. Tuna furaha kubwa sana ya kuwa nanyi siku kama ya leo, wakati kama huu. Mimi naitwa Tumaini Meshak na hii ni Minibuzz. Niko na mwenzangu.
Masai ya kudownload, ukipenda unaweza kaniita Rasta Mla Kongoro.
Ni kweli kabisa, dhumuni na lengo la kipindi hiki cha Minibuzz ni kutoa elimu kwa wananchi, lakini pia kuwapa fursa wananchi kama nyinyi kutoa hoja zenu. Ndio maana inaitwa Minibuzz, toa hoja. Na kawaida watu wanaweza kafikiria kwamba tunakuwa tunapandikiza watu humu ndani. Hatupandikizi, tunakuwa tunawatoa watu kituo kimoja na tunawapeleka kituo kingine, na hapa katikati wakitaka wanaweza kushuka, si ndio Masai?
Kama daladala mengine tena, mwaka 5 tuko kwenye hiyo mzunguko kama kawaida.
Ni kweli kabisa. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo tutazungumzia kuhusu Watanzania wana maoni gani juu ya mabadiliko ya katiba na katiba inayopendekezwa. Na mada ya pili, Masai?
Mada yetu ya pili tutazungumzia kuhusu mtu kumchafulia mtu mwingine jina kwa sababu anataka kitu fulani.
Ndiyo kabisa. Lakini kabla hatujaanza kujadiliana mada hizi rasmi, tupate breki kidogo. Tukirudi tutaanza na mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo.
Msiondoke, mkalie bigiji, tunakuja.
Tumerudi Masai, mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasemaje?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: Watanzania wana maoni gani juu ya mabadiliko ya katiba na katiba inayopendekezwa?
Ni kweli. Je, labda nyinyi tungewauliza wajumbe wetu kwa siku ya leo, mna maoni gani juu ya mabadiliko ya katiba na katiba inayopendekezwa kaka, ufuata kushuka?
Tanzania bado hawajakubali katiba mpya kutokana haijakidhi vigezo vyote,
Vigezo gani ambavyo unafikiria wewe inatakiwa ikizwe, vikizi?
kwa sababu kuna wengine wanataka serikali tatu, haijapitishwa.
Serikali tatu ni mzigo kwa watu wengi, kwa sababu serikali mbili zinatosha, kwa sababu watu wameshazoea na wanaona zitawasaidia Watanzania. Lakini sasa inapokuwa serikali tatu, kuna mamlaka nyingi zitakuwa zinaenda kwa watu tofauti tofauti, maamuzi yatakuwa yanakinzana.
Natumaini kwamba umepata kidogo mitazamo tofauti kutoka kwa wajumbe wetu kwa siku ya leo, lakini ili tupate undani wa mada lazima tuingie kwenye zama ndani. Kwa hiyo twendeni kwenye zama ndani.
Kulingana na utafiti tulioendesha wa Sauti za Wananchi, tulipokuwa tunaangalia hasa katika mambo ya katiba, tuliangalia idadi ya wananchi ambao walikuwa wanafahamu mahali ambapo wanaweza wakapata nakala ya katiba iliyopendekezwa na Bunge la Katiba, na kulingana na utafiti ule asilimia 27 ya wananchi tu ndio walikuwa wanafahamu mahali wanapoweza kupata nakala hiyo. Hatujaendesha utafiti wa namna hiyo au kuuliza swali hivi karibuni, lakini kulingana na hilo inaonyesha kwamba idadi ndogo sana ya wananchi walikuwa wanafahamu mahali pa kupata nakala ya katiba hiyo. Kwa hiyo jambo la msingi na gumu hapa ni kwamba kabla ya wao kuanza kuichambua kwa undani, je, wanaipata wapi? Mara kwa mara unaonyesha kwamba wananchi wengi wa Kitanzania wanapata taarifa kwa njia ya redio. Kwa hivyo nakala za ripoti hizi ni njia mojawapo ambapo watu wanaweza kupata nakala hizo na kuzisoma, lakini inaonekana kwamba taarifa zinawafikia Watanzania wengi sana, takriban asilimia 70 kwa njia ya redio. Kwa hivyo vingetungwa vipindi mbalimbali ambavyo vinaweza vikawafikia wananchi kwa njia ya redio na wao wakapata namna ya kuweza kuielewa katiba hii kwa undani zaidi. Nadhani huu mchakato ni mchakato ambao hauwezi ukauangalia kwa tulipo hapa, lakini unapaswa uangalie tangu ulipoanza na mpaka tulipofika hapa. Mchakato huu ni mchakato ambao kwa awamu ya kwanza ulishirikisha sana wananchi pale ambapo Tume ya Mabadiliko ya Katiba ilikusanya maoni miongoni mwa wananchi kuwauliza haswa ni nini ambacho wangependa kiwe katika rasimu ya katiba ambayo inapendekezwa, na kulingana na maoni walioyatoa, basi iliundwa rasimu ya kwanza, ikatolewa, wananchi wakaiangalia, wakatoa maoni tena, na ikaundwa tena rasimu ya pili ambayo ilikwenda bungeni. Wananchi wengi sana walikuwa wanalalama kwamba huenda kuwa na vipengele vingi sana vilibadilishwa na ile katiba iliacha kumwaza mwananchi na ikaanza kuwa katiba ambayo ilikuwa inawalenga wanasiasa na kuhakikisha kwamba wanasiasa wanapata yale wanayotaka yawemo katika ile katiba. Siku zinavyozidi kusonga, mwananchi tatizo na matatizo anayoyapata, ambayo kwa kweli hata ukitazama kwenye rasimu zote zile za katiba, mtu anakuwa na shida ya maji, mtu anakuwa na shida ya hali ya afya yake, mtu anakuwa na shida kwamba wanawe wanapokwenda mashuleni hawajifunzi, na hizo ndo changamoto ambazo wananchi wanakabiliana nazo. Katiba inayotengenezwa inatakiwa kutunga mfumo wa utawala ambao utawezesha kutatua matatizo ya namna hiyo, na nadhani Hilo ndo la kuangalia kwa undani zaidi, lakini katiba haijatengenezwa kutatua matatizo moja kwa moja ya wananchi, lakini kuweka mifumo ya utawala ambayo itawezesha wananchi wapate huduma kwa muda mwafaka na huduma ambayo ni bora na inaweza kuwaondolea matatizo yao.
Baada ya hiyo za mandani, tushushe kidogo watu, alafu tukirudi tutaendelea na mada. Tumerudi kama tunavyofahamu, mchakato huu wa kupata katiba inayopendekezwa ilitolewa tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2013 na ilipitia katika hatua mbalimbali, na mwishoni hii rasimu ya katiba inayopendekezwa iliwasilishwa tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2014. Sasa nyinyi kama wajumbe na kama Watanzania kwa wakati wetu wa leo, na mlifuatilia mchakato mzima?
Ndio.
Kaka niambie. Wangapi kati yetu, labda kwa vidole, wangapi kati yetu walifuatilia huu mchakato mzima?
Mmoja tu.
Mmoja.
Jamani,
Jamani, na tutakuwa tuna haki kweli ya kulalamika?
Maanake yani
mheshimiwa hujafuatilia.
kufuatilia tumefuatilia.
Hebu niambie wewe kwanza kwa nini wewe ulifuatilia huu mchakato?
Kimsingi nilitambua kwamba uwepo wa katiba nilijua ndio mwongozo mzima wa nchi yetu, na pia kuwa na mwongozo mzuri hata kwa sisi wenyewe wananchi kuweza kujua kwamba ni namna gani tunaweza kuwa tunaongozwa kwa staili ambayo imekuwa imepangwa.
Na labda ningekuuliza wewe kijana, kwa nini wewe ukufuatilia?
Unajua watu wengi sana wanavunjika nguo kutokana na matatizo jinsi watu tunayapata, watu wengi hawasikilizwi.
Sasa kuto kufuatilia kwako kunahusiana na wewe kuto kunahusiana vipi yani na wewe kuto kusikilizwa?
Sometimes ndo kama hivyo, kwa sababu ukiangalia watu wananchi wengi wanalalamika matatizo mengi, hawasikilizwi. Sasa naona kama vile wanaona bora wasifuatilie, bora waachane nayo.
Mimi kilichokuwa kinaniboa zaidi na nikakata tamaa kufuatilia zile vurugu ambazo zilikuwa zinatokea wakati hawa watu wanaendelea kutunga au kupangilia ile katiba. Sababu sasa bungeni nikaona kama ni mambo ya kihuni ambayo yanaendelea, na sisi huku sasa wanatuchanganya zaidi. Kwa hiki nacho pia kilinichanganya sana, nikaamua kukata tamaa kabisa kufuatilia hii kitu. Kama wao ni wakubwa ambao wanastahili, sisi tunajua wanatengeneza kitu fulani, alafu wao wenyewe wanaleta malumbano ambayo hayana msingi. Kwa kweli nikatisha tamaa sana.
Mambo ya sheria pia naona vipengele vingi vimebadilika.
Okay. Ngoja tu umeongelea vipengele dada. Labda tungemuuliza Masai atuonyeshe, atusomee vile vipengele ambavyo vilitolewa katika rasimu ya kwanza na vikuweka katika rasimu ya katiba inayopendekezwa.
Ndio. Vipengele vilivyoondolewa ni pamoja na kipengele kinachosema kuwajibishwa kwa mbunge na wapiga kura wake anaposhindwa kutekeleza majukumu. Na kipengele kingine kilichoondolewa ni kile kinachosema, kinatamka mawaziri mkwaju manaibu mawaziri kuwa wabunge.
Walikuwa hawataki, lakini sasa hivi vipengele vyote vimetolewa katika hii katiba ambayo inapendekezwa, lakini katika ile rasimu ya kwanza vilikuwepo. Sasa nyinyi mna mtazamo gani juu ya hili?
Ndio juu ya hii.
Hebu arudie cha kipengele cha kwanza hicho.
Cha kwanza,
Cha kwanza kinasema kuwajibishwa kwa mbunge na wapiga kura wake pale ambapo wanaposhindwa kutekeleza majukumu.
yaani wewe unakuwa una mamlaka ya kuweza kumwajibisha mbunge wako uliomchagua
Ndio mbunge wako.
Ndio.
kutokana na kutokuwajibika na ofisi ile aliyo wewe uliyomweka.
Ndio.
Mimi kwanza kwenye kipengele hiki nafikiri ni moja ya vipengele ambavyo kwa ndani ya hii rasimu ya katiba nafikiri ilikuwa ni kipengele muhimu sana kuwepo, kwa sababu nafikiri mbunge tunamweka sisi na sisi ndo tunamchagua, na kama tunamchagua sisi, nafikiri kama tunaona kama utendaji wake unakuwa sio sawasawa, maana yake tuna wajibu wa sisi kuamua kusema kwamba sasa sisi huyu hatuwezi kumuhitaji na tunataka akae mtu mwingine ambaye anaweza kututekelezea yale mambo muhimu ambayo sisi wananchi tunakuwa tunayahitaji. Lakini kama itaonekana mbunge hawezi kuwajibishwa katika hali hiyo, maana yake atakuwepo pale ndani ya miaka 5 na ataendelea kuwepo pale, na mwisho wa siku ndani ya miaka 5 hiyo, maana yake lazima kuna hali fulani atakuwa ameshaharibu, kwa sababu yule mwingine anayekuja labda au miaka 5 inayofuata, maana yake atakuta vitu ambavyo moja kwa moja vinakuwa tayari havijakaa sawa na uwezo wa kumwajibisha hamna, na anaweza akafanya vitu vyote anavyohitaji, kwa sababu kimsingi anajua kabisa siwezi kuwajibishwa. Lakini kama akijua anawajibishwa, nafikiri anaweza kufanya vitu kwa utekelezaji ambao ni bora sana.
Kwa mfano sasa hivi wabunge wengi wanakaa Dar es Salaam, unakuta mbunge yani miaka 5 amechaguliwa mpaka sasa hivi hajafika kijijini kwake. Lakini kama kuna kipengele cha kumwaibisha mwenyewe, akawa anafanya kazi lakini hatekelezi majukumu yake, mkawa wenyewe wananchi mnampa adhabu kama mbunge wenu, Kusema kweli watu wabunge wangefanya kazi.
Mbunge akiwa mbunge atafuata majukumu yake na wananchi wataona kweli kwamba huyu tumemchagua mbunge na kweli anatutumikia. Na waziri atakuwa anatumikia serikali kama vile alivyowekwa kwenye ile nafasi yake. Itakuwa inafanya kazi vizuri na wananchi watakuwa majukumu, kila mtu atakuwa anafanya vizuri na wananchi kweli watakuwa, serikali itakuwa inapiga hatua kwa sababu waziri anatekeleza wajibu wake kama waziri na mbunge. Tena waziri awe mtaalamu kweli, kama ni waziri wa kilimo basi awe kweli amesomea mambo ya kilimo, na kama waziri wa afya ni kweli wa afya. Kwa kweli wananchi watakuwa wanafurahi, wanaona kweli kile kinachofanyika kweli kinaonekana, na mbunge atafanya wajibu wake kama mbunge.
Okay, labda tungesonga mbele kidogo. Katika migongano mbalimbali iliyotokea katika mijadala ya bunge la katiba, wabunge wa vyama vya upinzani waliamua kutoka nje ya vikao vya bunge na kutoka nje ya bunge na kaamua kuunda umoja unaojiita Ukawa.
Ndio.
Lakini katika ripoti ya Sauti za Wananchi inasema kwamba wananchi hawakukubaliana na swala hili la wabunge wapinzani ambao ni Ukawa kutoka nje ya vikao vya bunge, na pia hawakukubaliana na swala la Ukawa kuwahamasisha wao kuto kupiga kura ya maoni. Nyinyi mna mtazamo gani?
Hapa umenigusa kabisa.
Ehe.
Mimi ninachosema lile bunge la katiba ilikuwa ina maana ni yani tuseme ilikuwa ni mkusanyiko kwa ajili ya kutengeneza kitu ambacho kina maslahi ndani ya nchi, sio ndani ya chama. Sasa basi, kilichokuwa kinatakiwa wote wakishaingia bungeni wawe kitu hichi kimoja kwa ajili ya kutetea wananchi kwamba tunatengeneza kitu ambacho kitawasaidia wananchi katika mwongozo fulani. Lakini wale sasa ilionekana dhahiri kabisa kwamba wao kumbe walikwenda kimaslahi na kwenda kutangaza vyama vyao na umaarufu wao, kwamba wazidi kuonyesha umaarufu kwamba mimi ni nani. Sasa pale ndipo walipotuchanganya zaidi sisi wananchi kwamba kumbe kule wanakwenda kutafuta pesa tu na umaarufu waonekane. Kwa kweli
Eti dada, eti jamani, ni kweli anachokisema kaka?
Kwa moja au mbili kuna ukweli upo.
Hebu tuambie hizo moja au mbili mnazoziongelea.
Kwa sababu kama kweli walikuwa na nia ya kuwasaidia wananchi, wasingetoka, wangesimamia hoja yao ya msingi ambao wanaisimamia kwamba tunataka hoja hii kama wote wabunge tuisimamie kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wetu.
Bungeni ni sehemu ya kupambana, sehemu ambayo ni ya sheria. Na ukikimbia sheria maana yake tena hutaweza kuweza kuongoza ile sehemu ambayo iko nyuma yako. Sisi tunataka tumekupeleka bungeni kwa ajili ya kwenda kuleta hoja. Na ikiwa umefika bungeni na kutoka nje, tunataka kusikiza nini kutoka kwako? Maana yake tunataka kusikiza migomo. Unatutengeneza nini sisi ambao tumekuchagua? Kimsingi neno lile kuondoka bungeni nafikiri mimi alikuwa sahihi kwangu na sikulipenda. Niliona kwamba kama kwa wao waliona kwamba kuna mtiririko ambao wao waliona hauko sawa sawa. Nafikiri kimsingi walitakiwa wasimame na kupambana na kuona kwamba hili swala lazima tushinde. Lakini kutoka nje ni dalili ya kushindwa.
Wangapi kati yetu wameshaipitia ile rasimu? Na pia labda mnayo nyumbani, mmeshai kupata?
Wangapi?
Wangapi kati yetu? Naombeni mnyooshe vidole.
Nyorosheni tu.
Naombeni mnyooshe vidole. Wangapi kati yetu? Mmoja tu.
Ile maana zipo ile pendekezi ya sasa.
Nakala ile nakala. Ehe.
Pendekezi ya mimi sina.
Mimi pia sina ile ya kwanza.
Wewe una ile ya kwanza.
Mimi na ya kwanza ndio.
Kwa hiyo kati yetu hapa hamna hata mtu mmoja mwenye ile katiba inayopendekezwa.
Hatuna.
Mtu hakuna.
Labda kuiona kupitia siku moja, labda ulikuwa kwa rafiki yako, labda kwa serikali za hamna.
Mimi sijaiona.
Mimi nilisikia tu kwamba kuna mtu anayo lakini sijawahi kuiona.
Au mitandaoni hujaona?
Mimi sijaona hata kwenye mtandao wala nini.
Lakini
niliona Kikwete akiwa amenyanyua tu.
Uliona?
Kikwete akiwa amenyanyua.
kwa hiyo unajua rangi yake ni rangi gani, lakini
Rais.
Basi.
hujui kilichoandikwa ndani.
Picha ndani.
Lakini mna mtazamo gani kupigia kura maoni ambacho kitu ambacho hamkifahamu, hamjui hata kilichoandikwa ndani?
Kwanza ni shida mno kuweza kupendekeza kitu ambacho huwezi kukijua. Kwa sababu kama huwezi kuwa na kaptula na huwezi kujua madhara ya kaptula, huwezi ukaipenda suruali. Kwa sababu kimsingi ninachokifahamu mimi ni kwamba moja kwa moja kama wewe unajua tatizo, najua moja kwa moja unaweza ukatafuta tatizo jingine kwamba hapa niepuke hiki. Lakini kama umevaa kaptula na hujui madhara ya kaptula kwamba inakuwa namna gani ukienda hata kwa wako kwa nani hujui, ni vigumu sana kuweza kujua suruali. Lakini kama unaweza kutambua jambo hilo, nafikiri ni rahisi kuweza kuchangia. Hatuna cha kuchangia kuhusu katiba mpya pendekezo kwa sababu hatuijui kwanza katiba ile, hata ile awali vile inatusumbua, hatujui rasimu, hatuna rasimu, hatuna kitu chochote. Tutaweza kuchangia nini? Tutaweza kupiga kura kuhusu nini?
Nitakaa nyumbani, sijui maana yake.
Na ukufanya utaratibu wowote wa kutaka labda kuitafuta uipate.
Unajua inakuwa ni ngumu, unatafuta maisha bado tena ukatafuta tena kitabu.
Eti unatafuta maisha, unatafuta
Unatafuta maisha bado tena uache kazi zako ukaanza kusaka kitabu.
Lakini unajua kwamba hichi kitabu ndio kita
Inakuwa ngumu. Kwa
ndio maisha yako.
direct, kitaongoza maisha yako miaka 20 na maisha ya watoto wako.
Maisha.
Labda mimi binafsi nilikuwa na labda mimi nilikuwa na unajua serikali ni kwamba kitu ambacho nimefanya kosa kama ndugu yangu alivyoongea hapo.
sawa.
Lau kama basi wangeamua tu kwamba watengeneze wauze, yani wangeitoa kama ni kopi afa kauza. Ni bora mtu hata kama angenunua basi angeenda kusoma kwake.
Ehe. Ehe, kwa
Lakini kusema kweli haya
Sawa sawa.
manufaa.
mambo wanaofanya kama wani upige kitu ambacho ukijui ndani yake ni hatari.
Kuna vitu vitatu ambavyo tumevipata hapa. Ni muhimu kutambua kwamba wananchi hawako tayari kususia kupiga kura ya maoni kwa kuwa tu hawajaridhika kutokana na mawazo yalikopo yamesambaa huko mjini kwamba mchakato mzima ulitekwa nyara. Natumaini kwamba wananchi wengi
Ulichakachuliwa.
Sawa sawa.
lakini wananchi hawako tayari kususia kuto kupiga kura ya maoni.
Maana ni haki yao hiyo.
Na umeona eh?
Ndio, bila hiyo
Na pili, serikali lazima ihakikishe mchakato wa uandikishaji na uboreshaji wa daftari la maoni unafanyika katika mazingira ambayo ya uhuru na yenye haki, na pia maoni ya wananchi yanawasilishwa. Hiyo namba mbili. Na namba tatu ni kwamba, kipengele cha tatu, viongozi wa kisiasa na viongozi wa kijamii lazima waongoze wananchi na wawahamasishe kwa nguvu bila kuwanyima maoni, uhuru wa maoni.
wa maoni.
Na kama mlivyosikia, hayo ndiyo yalikuwa majadiliano kwa siku ya leo. Masai, kuna watu wengine ambao pia wao wangependa kutoa hoja zao, wafanye nini?
Ndio. Ndio. Wanatembelea ukurasa wetu wa Facebook pale ili wasije kusema baadaye kwamba kama dada pale alivyosema kwamba niache kutafuta maisha nitafute kitabu. Jamani, mnaingia pale unaandika tu Minibuzz Tanzania, utaona pale, utatoa hoja yako, na kama utataka na wewe kujumuika kuwa mmoja kati ya wale ambao wako hapa leo, kesho unasimama tu unasoma hapo ramani yetu kwamba tunaanzia wapi kwenda wapi, unakimbia mara moja kwenye kituo ya mabasi unasimama.
Ni kweli kabisa Masai. Na sasa hivi tupate breki, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.
Ndio. Msiondoke wala msichezee remote yenu.